Bwana, mimi niko na HANS RAPHAEL hapa kwenye exclusive interview kuweza kuzungumzia mawili matatu juu ya kile ambacho kimetokea jana kwenye tuzo za Ballon d'Or, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho wa Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, mambo yamekaaje? Lakini huko kwa Simba Sports Club wao michezo yao miwili bwana, mchezo wao wa dhidi ya JKT Tanzania umesogezwa mbele kutokana na kadhia walioipata JKT ya ajali. Niko hapa na HANS RAPHAEL kuweza kupiga naye story mbili tatu juu ya hicho ambacho mimi nimekugusia. Mzee wangu, uko vizuri?
Shwari, inakuwaje?
Kama kaa.
Niambie ndugu yangu.
Kuna mchoko.
Mchoko gani?
Mchoko wa kutosha.
Mchoko tumechoka. Tumechoka wengi.
Tuzo jana zimekulaza saa ngapi?
Jana kulala kiukweli, unajua tuzo zimeisha saa 8 kasoro. Kwa hiyo nini kuposti na nini saa 9 kasoro ndo nalala mzee. Kwa hiyo mchoko lazima.
Bwana, katika sehemu ambayo imenistaajabisha mimi nitegemea Lautaro Martinez atachukua Ballon d'Or. Kwako wewe ulitegemea nani?
Mimi nilitarajia zaidi Vini, na kwa sababu alikuwa na msimu mzuri, kwa maana msimu uliopita amechukua Champions League, aliamua mechi nyingi sana kwa miguu yake mwenyewe, na ukiangalia vigezo wanaangalia individual performance ya mchezaji, lakini uwezo wake wa kuamua games, wanaangalia pia issue ya class na fair play. Kwa hiyo kwangu mimi vigezo vingi vilikuwa vinamfavor Vini, ingawa wao wanadai kwamba Vini amekosa hii tuzo kutokana na issue ya fair play, kwamba hakuwa na tabia nzuri. Ukiachana na mpira wenyewe, kitu ambacho kwangu mimi hata aliyechukua naona bado naye alikuwa na utovu wa nidhamu, kwa sababu kuna maneno ambayo amekuwa anazungumza baada ya games tofauti tofauti. Kwa mfano game ya Scotland na Spain, Scotland ikashinda, Rodri anasema Scotland walikuwa takataka, walicheza mpira takataka, walikuwa rubbish, umeona? Lakini kuna game ya Arsenal na City anasema kwamba Arsenal hawana mentality ya kushinda, walikuja kupaki basi, umeona. Game ya Spain na Morocco World Cup anasema Morocco hawakuja sijui kushinda, wanapaki basi. Yaani kuna kauli nyingi ambazo amekuwa anazungumza ambazo ukija kwenye issue ya fair play hauoni pia kama Rodri alideserve. Kwa hiyo kwangu mimi nasema wizi umetumika kumnyima tuzo Vinicius Junior.
Okay. Kwa tuzo ya mchezaji bora kijana Lamine Yamal akachukua tuzo yake akiwa kijana mdogo kabisa, akiweka historia kubwa sana duniani.
Ya, nadhani alideserve kwa sababu aliokuwa anashindana nao nadhani aliwazidi kwa kila kitu, kwa maana msimu uliopita kimzungumzia mtu kama Kobbie Mainoo hakuwa na performances kama Lamine Yamal, lakini ukimzungumzia mtu kama Arda Güler alikuwa on and off kwenye kikosi cha Madrid. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kilichofanyika ni sahihi. Lamine Yamal alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye michuano ya Euro na alikuwa anafunga magoli mengi ambayo alikuwa anaamua games, na amefanya hivyo pia hata kwenye mechi ya fainali dhidi ya England, game ambayo wameshinda na wamekwenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi Lamine Yamal alideserve.
Okay.
Yeah.
Bwana, swali la kizushi. Yule golikipa wa Mamelodi Sundowns yule aliingia kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora duniani kwenye tuzo za Ballon d'Or. Unafikiri ni kipi ambacho kilimpeleka kule? Kigezo gani?
Ni individual performance. Kuanzia kwenye michuano ya AFCON he was superb. Nadhani aliamua games nyingi kwenye mikwaju ya penalty, alikuwa anadaka kweli kweli. Footwork yake ni nzuri, lakini tumeona msimu uliopita ameipeleka Mamelodi hadi semifinal, ametoa ubingwa pia wa ligi ya South Africa. Kwa hiyo ni utambuzi mzuri pia kwenye soka la Afrika kwamba tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza kucompete kwenye tuzo kubwa kama hizi, kitu ambacho hatukukiona siku nyingi zilizopita.
Okay. Kwa hiyo hii inaleta taswira gani kwenye soka letu katika magolikipa ambao sisi wanatutumikia kwenye soka letu?
Wana nafasi ya kuhudhuria kwenye hizi tuzo, inawezekana wasishinde, lakini wana nafasi ya kuapia. Kwa hiyo vijana waendelee kupambana, waendelee kuonesha. Wewe kama ni mchezaji unacheza Simba, unacheza Yanga, unacheza Azam, onyesha. Inawezekana na wewe siku moja tuzo za Ballon d'Or zikawa na wewe pale Paris.
Okay.
Yeah.
Bwana, turudi hapa nyumbani sasa. Kesho tarehe 30 Young Africans atakuwa na kibarua kigumu dhidi ya wanaoongoza ligi kwa muda mrefu sana Singida Black Stars pale New Amaan Complex. Kabla ya mechi ya kesho kuna mechi iliyopita dhidi ya Coastal Union. Mara baada ya kutamatika ule mchezo, kocha Miguel Gamondi alisikika akilalamika kwamba baadhi ya wachezaji wake wamekuwa na fatigue.
Na huku nje tunasema kwamba Young Africans ina kikosi kipana, anayetoka mtu anaingia mtu. Kwa kauli kama hii una tafsiri gani kwa kocha Gamondi?
No, mimi sio mara ya kwanza kusikia vitu kama hivi. Makocha wengi duniani wamekuwa wanazungumzia issue ya kuchoka, na hususan baada ya international break. Tukiangalia wachezaji wa Yanga wametoka kwenye mataifa yao, wengi wao walichelewa. Kwa mfano mtu kama Djigui Diarra amefika siku ya mechi saa 9 ndo anaingia mjini. Baada ya hapo amecheza game back to back, amecheza game yenye intensity dhidi ya Simba. Baada ya hapo wamecheza katikati ya juma, then wamekwenda kucheza weekend. Yani unaweza ukaona ni game back to back. Kwa hiyo kwa mazingira ya kawaida hao wachezaji wanafanyaje? Wanachoka. Kwa hiyo kwangu mimi anachozungumza mtu kama Miguel Gamondi, nimewahi kusikia kocha wa Liverpool Klopp msimu uliopita anakizungumza. Nimewahi kusikia kocha wa Manchester United anazungumza kwa maana aliyepita. Nimewahi kusikia Fadlu pia anazungumza kwamba amefanya rotation kutokana na issue ya mchoko. Kwa hiyo sio kauli ngeni kwangu kiukweli. Yeah.
Okay. Tunaenda kuishuhudia game ya design gani kesho kutokana na kauli hiyo, lakini performance ya Young Africans na Singida?
Nadhani wachezaji watajitoa zaidi kwa sababu wanajua ni game ambayo ni tough. Singida wamekuwa na mwanzo mzuri wa ligi, wachezaji kama akina Arthur Bada wanafanya vizuri, Marouf Tchakei ameanza vizuri. Ukiwazungumzia wachezaji akina Ibrahim Imol, akina Anton Trabi ni wachezaji wenye quality, Damaro kwenye midfield anafanya vizuri. Kwa hiyo Yanga watajua kabisa tunaenda kukutana na timu ambayo ina quality, lazima watana up ili waweze kupata matokeo chanya. Kwa hiyo nadhani issue ya fatigue kesho tunaweza tusiione kwa sababu mwalimu amefanya mabadiliko kwenye mechi iliyopita na baadhi ya wachezaji wamepumzika, akina Pacome waliingia kipindi cha pili, akina Chama. Kwa hiyo natarajia baadhi ya wachezaji waliopumzishwa game ya kesho wataanza na wanaweza kufanya vizuri. Kimsingi natarajia kuiona game ambayo itakuwa imechangamka technically, ni wachezaji wengi ni wazuri, tactically walimu wote ni wazuri kwa maana ya Uchebe na Gamondi. Kwa hiyo natarajia mechi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Okay. Unafikiri kwa aina ya player ambao wanao Yanga wakicheza kwenye uwanja mfano kama ule wa New Amaan Complex inawafavor sana kwao? Ni sahihi nikisema Singida wamejipeleka machinjioni kutokana na aina ya wachezaji ambao wako nao Yanga?
Kwa bahati mbaya Tanzania utakapocheza na Simba na Yanga wewe unakuwa ni mgeni. Yaani haijalishi wewe ndo mwenyeji lakini utakuwa ni mgeni. Kwa sababu bara na visiwani mashabiki wote ni Simba na Yanga. Ni mashabiki wachache sana ambao wanashabikia hizi timu nyingine. Kwa hiyo kesho unatarajia mashabiki watakaokuwa na support ni Singida ni mashabiki wa Simba. Lakini mashabiki wengi watakuwa ni wa Yanga. Kwa hiyo popote hata Singida angeamua hii mechi kuipeleka Mtwara, sio angeipeleka wapi, bado angekuwa ni mgeni. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ameangalia anachohitaji ni nini, ameangalia maybe anahitaji kupata mauzo makubwa ya tickets na nini. Kwa hiyo tusubiri kuona mpira wenyewe kwenye pitch ya.
Okay.
Issue ya fan base hiyo unawachia Simba na Yanga.
Naamini kwamba mechi wangeiacha Liti pale walau wangeokota lau hata pointi moja.
Wao wameangalia zaidi, wameangalia uchumi wao na unataka nini, wameangalia wakiwaliti maybe majukwaa na nini haya support wao kugenerate pesa nyingi, that's why mechi wameipeleka kule. Yeah, kwa hiyo unaelewa.
Kumekuwa na naweza tukasema maneno mengi kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Sasa hivi ukimpa pasi mipira anapokonywa kwa uharaka zaidi, lakini control imekuwa ni kwake kama inapungua. Umeiona shida ni nini kwa Aziz Ki kwa mechi za hivi karibuni?
Honestly, mimi ni shabiki mkubwa wa Stephane Aziz Ki. Shabiki mkubwa sana wa Aziz, lakini msimu huu kiukweli ameanza yuko down. Ama kuna muda unahitaji ile composure yake uioni, kuna muda unahitaji nguvu zake miguuni uzioni, muda mwingi ni ku double drag back, watu wanachukua mpira. Kwa hiyo anatakiwa kujiangalia mwenyewe kwa sababu anategemewa zaidi na timu yake, anatakiwa kuturn up na Yanga wanamisi zaidi magoli yake na assist. I think hivyo vitu vikirudi watu wataanza kusifia tena performance za Yanga. Yeah.
Unaamini Gamondi ni wakati sahihi wa kurejesha ule mfumo wa msimu wa mwaka jana kutegemea timu mzima hususan eneo la viungo katika kupachika mabao, ama waende na aina hii ya kutegemea washambuliaji?
No, hata sasa hivi Gamondi anategemea viungo. Tegemea viungo wascore magoli, lakini viungo bado hawajatana. Hapo Azizi bado hajatana, Pacome bado hajatana. Umeona Max ameanza vizuri lakini sio kama msimu uliopita.
Nazungumza Max sijui kwenye mechi kumi na ngapi za kwanza alikuwa na magoli 7 ya ligi. This time bado. Yes, ana score lakini bado sio yule Max ambaye alikuwa na score sana, na majukumu ya Max pia yamebadilika this season. Sasa hivi movements zake anazianzia katikati kwenye eneo la namba 6 wawili yeye na Khalid Aucho. Lakini msimu uliopita tunamwona wanamdemand zaidi pembeni na ndani kama namba 10 wa uongo. Kwa hiyo mabadiliko pia kwenye position yake unayaona, lakini Pacome na Azizi bado hawajajipata, bado hatujawaona wale wa msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani wao wenyewe wakirudi utaanza kuona magoli yanatokea zaidi kwenye midfield.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya Baleke, Mzize pamoja na Kennedy Musonda? Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi ambayo Baleke amepewa nafasi ya Coastal Union, anaonekana ni mchezaji ambaye hataki masiara kabisa katika kuamua mechi.
Nadhani ni Baleke ni target man, ni aina mtu ambaye atahold mipira kifuani, ni mtu ambaye atafanya movements muda mwingi kwenye box. Mzize, Musonda na Dube ni runner, wanapenda zaidi kukimbia, watakimbia zaidi kwenye channel kwa maana ya pembeni, watakimbia zaidi kwenye half space, wataingia kwenye box kwa ajili ya kufinish. Kwa hiyo naona ni washambuliaji tofauti ambao wana sifa tofauti, lakini wote wakiwa kwenye ubora wanaweza kuscore magoli. Nadhani nimekutofautishia kidogo hapo.
Okay. Bwana, nimalize na hili, katika hao watatu unaenda na yupi kwa Yanga hii ya sasa hivi?
Itadepend nani atakuwa ameamka vizuri hapo.
Ila zaidi unaona kabisa huyu kimsingi anaweza kunipa matokeo kwenye hali yoyote ya uhitaji wa matokeo.
Yaani kiukweli Mzize naye sio clinical enough, Dube naye anakosa magoli, Baleke bado hajajipata. Unanipa changamoto kiukweli kuchagua mmoja hapo.
Okay. Tunaweza tukasema kwamba muda bado tuwasubiri.
Muda bado kiukweli ya.
Basi fresh.
Ya, nashukuru.
Bwana, mimi naitwa Morris, nilikuwa hapa na Hans Raphael, mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania. Tumegusia vitu vingi sana hususan tuzo za jana za Ballon d'Or, lakini pia kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho Singida Black Stars dhidi ya Young Africans. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Mo G na hii ni Kishamba TV.